Mungu tunakushukuru kwa ajili ya timu ya Simba Sports Club. Timu ya Simba Sports Club ninaikabidhi mikononi mwako tena kwa mara nyingine tena. Kwanza ninakushukuru kwa kutupeleka nusu finali. Simba hii ninaikabidhi mikononi mwako tena, iende ikachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ninafuta balaa zote, ninafuta vikwazo vyote, nuksi zote, mabalaa yaliyopangwa juu ya timu ya Simba Sports Club, benchi la ufundi la Simba, viongozi wa Simba, msemaji wa Simba, wachezaji wote, wanachama wote, pamoja na mashabiki wote wa Simba, wa Tanzania na duniani kote.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, mbele yangu yuko mchungaji wa Simba, mzee wa maombi. Kila mechi ya Simba ya kimataifa anapiga maombi. Sasa nusu fainali mkondo wa kwanza tarehe 20 visiwani Zanzibar, ndani ya Amani Complex. Naungana naye hapa mchungaji wa Simba kwenda kumsikia ana lipi la kuzungumza kuelekea mchezo huu wa Simba dhidi ya Stellenbosch. Mchungaji wa Simba, habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema.
Yeah.
Mchungaji wa Simba, unaenda Zanzibar?
Lazima niende.
Lazima uende.
Lazima nikamalizie kazi leo. Mimi nitaenda sehemu hizi, nitaenda Zanzibar na nitaenda Durban. Durban lazima niende. Na lazima kazi leo aidiwa niimalize.
Umalize.
Nishaimaliza ndo nitaachana na mambo ya mpira. Bado game mbili tu.
Bado mbili.
Naachana na mambo ya mpira. Kwa hiyo inabidi unifaidi kipindi hichi, baada hapo tena basi tena.
Manake
Nitakuwa na maisha mengine tena.
mchungaji usije ukafuata na Simba ukakwambia bwana, hebu endelea tena CAF Champions League.
Hujanielewa mambo ya Simba wala yani mimi sasa mambo ya mchezo nitaachana nayo.
Utaanaje?
Baada ya Simba kutoa ubingwa basi utaniona.
Kabisa mchungaji.
Hutaniona tena. Wewe utakuta nahubiri tu.
Mchungaji, unaongea kwenye teknolojia mchungaji?
Nakwambia hivi nitakuwa nahubiri.
Kabisa.
Simba akichukua ubingwa, biashara ya mambo ya mpira tofauti.
Unaacha.
Kazi niliyotumwa nitakuwa utanikuta nahubiri tu.
Umeacha. Mchungaji wa Simba, tuanze
Na wewe ukiniita, wewe unaniita kwa ajili ya kuhubiri. Sio mambo ya mpira tena.
Haina shida mchungaji.
Nitakuwa tayari kazi nitakuwa nishamaliza.
Nitakupa vipindi mchungaji. Sawa sawa mchungaji. Simba unaionaje kuelekea mchezo wa Stellenbosch visiwani Zanzibar? Mmehama uwanja wa Benjamin Mkapa, mmeenda visiwani. Watu wanapata pressure, wanapata hofu, waliuzoea uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hivi sasa visiwani Zanzibar.
Tena niwatoe hofu. Uwanja wa Amani kwa hali ya sasa hivi Simba inabidi autumie. Benjamin Mkapa kuna mizongezonge mingi mno.
Wewe.
Kuna watu wengine hawatutaki, hawataki tuvuke.
Wewe.
Kuna watu mpaka wa Simba, mimi nakwambia baadhi yao hawataki tuvuke.
Wa Simba tena?
Ha! Sasa wakivuka Simba, uongozi utasifiwa. Kwa sababu tokea Simba ianzishwe haijawahi kuwa na Simba bora kama hii. Simba ya 4 kwa ubora barani Afrika haijawahi tokea Simba ianzishwe. Kuna watu wanajifanya wachezaji wa zamani, si Simba hawajawahi kuifikisha hapa.
Imefika nafasi ya 4.
Bado hujanielewa, bado hujanielewa. Kuna watu wanasema wachezaji wa zamani. Ndio mchezaji wa zamani, ulipa mafanikio gani Simba?
Ulifanya nini?
Hakuna ulichofanya. Hawa ndio wamefanya kazi ya kutukuka namba 4 kwa ubora barani Afrika. Haijawahi toka nchi umbwe. Na sio sisi tu Tanzania tu. East Africa hamna.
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 Namba 4.
Namba 4 wakina Mazembe, wakina Wydad, sio wakina Zamaleki, wote down, wakina Kaizer Chiefs, sio wakina wote.
Simba namba 4.
Simba namba 4. Sasa Simba anatinga sasa finali. Tunafukuzia namba 1 ujue.
Mnaenda kinyonge kibabe.
Sasa kama National atatolewa,
Mchungaji, mnaenda finali kinyonge kibabe.
tulia kwanza. Nasema hivi, kama National atatolewa, National atatolewa kwenye hii nusu finali, Simba anashika namba 1.
Mchungaji bwana.
Akitolewa hapo Simba akashinda ile mechi, Simba moja kwa moja namba 1. Simba limekuwa dude. Wao unafikiri watu mpaka wanawazuia wafike kazi nyepesi. Wao unafikiri watu hawa kijani roho wanapenda. Roho zinauma Simba ilipotinga nusu finali, roho inauma kweli kweli.
Inauma.
Vibaya sana. Katika watu wanaoumia ni hawa jamaa majani ya chai. Wanaumia mno.
Akina nani?
Majani ya chai. Wanaumia sana.
Majani ya chai.
Wanaumia sana.
Kwa hiyo mchungaji unazalisha majina kila siku.
Nasema hivi, wao siku zote majani ya chai wanatamani tuishie hapa tulipofika. Sasa hivi hawana la kuzungumza kwa sababu tukitoa ubingwa tu watazungumza nini?
Hata wala kusema.
Tuambie sisi mabingwa wa kombe la shirikisho. Wewe bingwa wa wapi?
Wewe bingwa wa wapi? Umefanya nini?
Umefanya kitu gani? Kwa hiyo ligi yetu tunamwachia Elia baki nayo hangaike nayo. Wewe umeona mtu wa Simba sasa hivi anahangaika na mambo ya ligi?
Akili zote ziko nusu finali.
Hakuna mtu wa Simba anayehangaika na mambo ya ligi tena. Nani anahangaika mambo ya ligi? Sababu ligi tumewachia majani ya chai. Sisi tuna focus kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Una.
Alafu moto huu hata wana Simba ligi wameisahau kwamba kuna ligi iko huko. Wao wamefocus huko. Wao wanategemea wachukue ubingwa. Na kama ubingwa watachukua, mambo ya ligi wataambia chukueni tu. Ligi tushachukua sana.
Nataka kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwisha habari yake.
Kwa hiyo mchungaji, hata leo ukiulizwa na watu kwamba uchukue kombe lipi kati ya ligi kuu na
Sasa naona bwana una swali gani hiyo? Kikombe tunachukua miaka 20 inatusaidia nini? Haina lolote. Sisi tunataka hili. Hii kwanza kilengi kitu tumepanda watu wanne. Ina maana kwamba tukichukua tena hili tunakuwa kwanza au wa pili. Kwa hivyo maji macho, jamaa majani ya chai wanaumia wapi? Wanaumia Simba, wanajua kombe wanabeba. Wala kwa sababu kikwazo si kwa Zamaleki. Ndio kila siku nasema, "Je, Zamaleki yule mtakwama?" Hayumo.
Ameondolewa njia nyeupe sasa.
Sasa waliobaki kule Berkane tunamfunga Dar es Salaam, yule mwingine tulimfunga mechi iliyopita. Hata miezi miwili haijaisha, tumpiga goli mbili ambayo atakutana na Berkane. Kwa nini Simba siende finali?
Mnaenda finali Simba.
Nasema hivi, Simba anabeba ubingwa. Maono yangu hayajapindika yako vile vile.
Yamenyoka.
Alianza kumsikiza mchungaji wa Simba tokea anamjua, alikwambia Simba achukua kombe la shirikisho. Sasa hivi wale watu ndio wanalipuka sasa hivi.
Ulisema mchungaji
Eti sasa hivi ndio watu wamestuka eti Simba achukua kombe la shirikisho. Sisi tuliona zamani. Tuliona kwa makundi.
Simba bingwa.
Bado hujanielewa bado. Sisi tuliona kabla makundi ndio yanaanza. Yaani makundi yanapangwa. Makundi yanapangwa, Simba kaingia, tukamwambia mimi nilivyoangalia kikosi na mwalimu nikamwambia Simba cha finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Wewe
Je, nusu finali amecheza kucheza.
amecheza kuingia finali
Kilichobaki ni nini? Finali. Sasa na zo finali tunakwambia anabeba.
na kombe anabeba
Mbaya zetu tunaanzia away tunamaliza Dar es Salaam.
kombe liko uwanjani.
Sasa wewe Yanga unaona swaloge. Majani ya chai lazima waloge, hiyo kitu inauma. Majani ya chai nataka muwe sawa. Hapa hamna cha usawa hapa. Na wakitukasirisha tunabeba magombe yote alafu nakosa hata yeye.
Mnachua yote.
Yote tunabeba mpaka Serie B.
Hasira hizo mchungaji.
Nasema hivi majani ya chai kwa hali tumefikia sasa hivi wakikasirisha tunabeba makombe yote. Hakuna linalobaki hata moja.
Kikosi chako nakiamini mchungaji.
Sasa kia mingine hivi nusu finali unanumiza nini tena? Timu ikishafika nusu finali hamna cha maulizo.
Lakini Stellenbosch kamtoa nusu finali, kamtoa bingwa mtetezi mchungaji.
Nisikilize basi meza. Nisikilize yule alikuwa mbovu kwa mtetezi vile.
Mbovu.
Mbovu zima kapigwa.
Mchungaji bwana.
Sasa yupo. Ukishaona timu imefika nusu finali ni timu kubwa hiyo. Ukishaona timu ina nusu finali ubingwa muda wote. Sizibaki nne tu. Bado zibaki mbili. Wana Simba kokote walipo wazidishe maombi.
Maombi yaongezeke.
Maombi dua, maombi dua, maombi. Hivi wiki nzima hii mimi kazi yangu ni kuiombea Simba usiku na mchana. Ahmed Ally kasema tuzidishe mara mbili yake. Mimi nimezidisha mara tatu yake.
Mara tatu kwa ajili ya Simba ichukue ubingwa.
Ya. Kwa ya Simba. Kwa hiyo wana Simba kokote walipo wasiwe na wasiwasi na Simba yao. Kama nilivyowaambia kipindi cha makundi tumepangwa tu. Nikamwambia Simba anachukua kombe la shirikisho. Watu walioniamini waliniamini, ambao kuniamini niambie ndugu yangu, safari ilikuwa ndefu.
Au kuamini. Ilikuwa ndefu kuliko mchungaji.
Kwa sababu kutoana tukamaliza makundi, tukamaliza robo, tukamaliza nusu. Na safari iliyobaki ni hatua hizi zilizobaki basi.
Mbili.
Simba atoe ubingwa. Ni hatua mbili tu. Na mimi sijawahi kusema kitu kikaenda pembeni.
Unanyoka mchungaji.
Vibaya sana. Sijawahi kusema kitu kikaenda pembeni. Kwa hiyo bwana, wiki hii nawahi kwenda Zanzibar, ule uwanja nikazunguke mara 7 kama nilivyozunguka huo hapa, alafu nguvu zapo nazitoa nazipeleka kule.
Kwa hiyo uliweka vile nguvu zako hapa?
Maombi yangu sasa mle ndani.
Uliweka hapa nguvu zako.
Nayatoa. Nayatoa nahamishia kule.
Mchungaji, umefika huko tena mchungaji?
Nasema nguvu zangu mimi nazitoa mle nazipeleka kule. Nguvu zangu mimi nazitoa mle taifa, na tena nazitoa leo usiku nazipeleka kule.
Mchungaji bwana.
Mimi si nakueleza.
Watu hawakuelewi unaposema usiku na usiku.
Sasa wao wanategemea uchawi. Yaani wao wachawi ndio wanajua mambo usiku. Hata sisi tunaomba usiku. Wao wanaomba usiku na sisi tunaomba usiku.
Wewe.
Ngoma draw hiyo.
Ngoma draw.
Hivi sikuambia siri. Hivi unajua siku ile baada ya kupanda juu pale wakati anamwambia penalty, baada pale nidondoka.
Ulidondoka mchungaji?
Sasa
Wewe. Kitu gani fanya udondoke?
nguvu pale pana mauzauza mengi. Mauzauza ni mengi mno sana pale.
Wewe mchungaji.
Nilipata wakati mbele kumaliza tu penalty nilidondoka chini.
Ha?
Oh. Hata hivyo niko vizuri. Bila hivyo unakwenda na maji.
Wali.
Wewe ukazunguka kwenye jukwaa kuonekana wewe peke yako tu una mazoezi vitu antena za pale ofisi koje.
Kweli kwa kazi nzito mchungaji.
Nilikuwa kazi zilikuwa nyepesi. Unajua watu wanachukulia poa tu. Ungesikia mchungaji hayumo.
Wewe mchungaji wewe.
No.
Kwa hiyo hapo nahamia Zanzibar sasa.
Nahamia sasa Zanzibar.
Kufanya kazi ile ile.
Ile ile nahamisha majeshi hapa napeleka kule.
Kwa hiyo mchungaji, kwa kumalizia, lipi unawaambia wana Simba ambao wanakuwa na moyo mwepesi wa kuamini kwamba kila Simba ikifanikiwa basi wautumie uwanja wa Benjamin Mkapa?
Bado hujanielewa. Simba miaka yote aende nusu finali. Ni mko mjastuka kwa ajili gani? Simba haikuwa aende nusu finali kwa sababu watu walikuwa hawaombi, waombi Mungu.
Safari hii tumetinga nusu finali kwa maombi.
Kwa maombi mchungaji.
Wewe unaona hata Ahmed Ally leo kasema alikuwa anaomba mara mbili, aombe mara hizi.
Mara tatu.
Sasa tumeamua sisi kustiki na Mungu, kwa lazima tuvuke.
Lazima mvuke.
Yeah.
Hakuna kule kuzubaa.
Hakuna biashara ishaisha, tunabeba na ubingwa wenyewe.
Na ubingwa wenyewe.
Maneno yangu hayajawahi kwenda bure.
Unanyoka mchungaji.
Kwa ujumla wana Simba waje uwanjani, wanaoweza kuja Zanzibar waje, wasioweza waende na maombi. Ili tuweze kuvuka twende. Tukishafika finali ndio maneno yataanza kuisha.
Yataanza kuisha.
Tuchukua ubingwa na maneno yataisha kabisa. Sababu itakuwa ni nchi ndio timu ya kwanza Tanzania kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Yaani kuleta kombe la CAF itakuwa timu ya kwanza. Na safari hii sisi tulivyoona tu uongozi wa Simba umeingiza watu wa Mungu. Mimi nikajua Simba bingwa. Simba mimi nimeiombea ikiwa chekechea mpaka leo.
Wewe.
Iko wapi sasa hivi?
Iko nusu finali.
Ya, ni maombi yote hayo nilikuwa nakwenda. Kwa hiyo nashukuru wana Simba, nitaenda Zanzibar, nitabusu ile ardhi ya pale karibu na uwanja, nitazunguka mara 7, nitaomba, nitapanda jukwani, nitaomba, nione nani nitazuia Simba sio bingwa. Ndio safari watu watajua nguvu zangu ziko vipi.
Hakuna kuzuia.
Nguvu nilizopewa na Mungu ni kubwa mno.
Wewe.
Mtu hawezi kunizuia mpaka jambo langu litakapotimia.
Wewe mchungaji wewe.
Ya. Nguvu Mungu alizonipa, usinichukulie poa kwa sababu naongea tu na mimi na nguvu za ajabu, nikisema kitu kinakuwa.
Kinakuwa.
Ya. Mimi unajua watu wasema labda nawatisha. Mimi naweza kusema kauka na ukakauka kweli. Watu nikwambia wanachukulia tu oya oya. Nguvu zangu kuna siku sijazionyesha, nitazionyesha hadharani siku moja kwamba nina nguvu kiasi gani. Mungu kanipa uwezo mkubwa. Usione natembea hivi njiani hivi. Ogopa mtu anayetembea njiani kwa muona kawaida tu. Mimi kitu nikisema kinakuwa vile vile.
Kinakuwa vile vile.
Nikisema kitu kikauke kinakauka.
Kinakauka.
Nikisema kitu kiwe kinakuwa.
Kinakuwa.
Nikisema Simba anachukua ubingwa anachukua ubingwa.
Anachukua ubingwa.
Nikwambia Simba achukua ubingwa achukue ubingwa.
Wanaosema kwamba Simba amvuki.
Mbona nimepata simu nyingi sana kutoka Yanga?
Wanaosema amvuki.
Na kuuliza swali, nimepata simu nyingi kutoka Yanga. Tuombe timu yetu.
Ya, Yanga wanakupigia?
Vibaya sana tena viongozi.
Wanasema?
Tena hilo naliweka wazi.
Wanasema?
Wanipigia tuombe na timu yetu. Nikamwambia wengine si wapo waombe mpaka mimi. Wakasema watu wamekupima una uwezo. Nikamwambia na wao waombe timu yenu, timu yao.
Wanakuambia uombe Yanga.
Nakwambia hivi, kitendo cha kufuta zile penalty. Sababu watu wanachukua kawaida tu. Zile penalty nimezifuta nikiwa uwanjani.
Ukawa umesimama pale siku ile.
Ya, nimezifuta na za kuingia zimeingia. Mpaka Ibn anayepaisha akamwambia iingie, ikaingia. Siku moja, ngoja nikwambie, siku moja mimi nitaonyesha ile wanasema advertise.
Wanakupigia simu mchungaji.
Kwamba tuone kwamba jamaa ana uwezo anaosema ni kweli.
Ama uongo.
Ngoja nifanye kitu fulani. Siku moja nitafanya kitu hamtaamini. Siku moja nitafanya kitu hamtaamini. Kwanza kuuliza tu ule uwezo wa kusimama pale kwa una uwezo huo.
Ulikuwa shujaa sana mchungaji.
Ndio hiyo nakueleza kwa kujua kama kuna nguvu ipo. Hivi hivi uwezi.
Ni kweli mchungaji. Uwezi mchungaji.
Sasa
Mchungaji, nikushukuru na nikutakie kila la heri kuelekea mchezoni dhidi ya Stellenbosch Amaan Complex visiwani Zanzibar.
Mungu tunakushukuru kwa ajili ya timu ya Simba Sports Club. Timu ya Simba Sports Club ninaikabidhi mikononi mwako tena kwa mara nyingine tena. Kwanza ninakushukuru kwa kutupeleka nusu finali. Simba hii ninaikabidhi mikononi mwako tena, iende ikachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ninafuta balaa zote, ninafuta vikwazo vyote, nuksi zote, mabalaa yaliyopangwa juu ya timu ya Simba Sports Club, benchi la ufundi la Simba, viongozi wa Simba, msemaji wa Simba, wachezaji wote, wanachama wote, pamoja na mashabiki wote wa Simba, wa Tanzania na duniani kote, ninawakabidhi mikononi mwako. Simba ikastawi siku ya Jumapili, ikang'ae kama jua la asubuhi, ikastawi kama mtende wa Lebanoni. Chochote atakaenda kuifanya siku ya Jumapili kikafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaikabidhi Simba mikononi mwako. Ninafuta balaa, ninafuta nuksi, ninafuta vikwazo, mipango mibaya iliyopangwa, walioungana kwa siri ili Simba isifanye vizuri, ninawarudisha mikononi mwako. Walioungana kwa kuisemea Simba mabaya, wanaotoa laana juu ya Simba Sports Club, Mungu kashughulike nao. Balaa zote ninazifunga, maana imeandikwa, lililofungwa duniani na mbinguni limefungwa. Ninafunga kila mamlaka ya nguvu za giza ya kuzuia Simba isiende. Simba ikaende, Simba ikaende, Simba ikaende, Simba ikastawi. Simba naikabidhi mikononi mwako, na watu wote waseme amen.
Amen.